Guangzhou nawapongeza sana kwa kutuletea kazi mpya mpya. Yani unajua material kama hizi zinahitajika sana mjini, unaelewa? Kwa hiyo natakiwa tumixi sana, tuvae sana, unaelewa ya.
Yo, yo, it's your boy Bad Mabango, boy from Ara Town. Leo tukiwa ndani ya Guangzhou Shop. Shop iliyoimarika, shop iliyokamilika, shop haina madogo. Tupo ndani ya mtoko wa wiki. We ni nani usitoke siku ya leo? We ni nani usivae nguo kutoka Guangzhou? We ni nani usivae kiatu kutoka Guangzhou? Ya, we mtu ambao unatufuatilia ndani ya Chris TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo sound ya bufa, au sio? Na imani unanisikia leo tukiwa ndani ya Guangzhou. Mzee, mambo vipi?
Mambo shwari bro.
Upo sawa?
Ya, niko sawa.
Ya, ikisema Guangzhou inakuwa imemaanisha nini?
Guangzhou. Yani Guangzhou ni duka ambao tu limefunguliwa leo. Ya.
Ya, Guangzhou ni duka ambalo limefunguliwa leo. Ni duka la nini?
Ya. Guangzhou ni shuka ya la manguo, viatu, yani kila kitu kipo.
Oh, nia na mazumuni labda ya kufungua shop ni nini?
Kufungua shopu. Yani kama mnavyoona hapa. Yani tukisha kufungua shopu, yani ni kuiweka wazi.
Oh, huyu alikuwa ni mtu ambaye atakayekata hapa siku ya leo na ni mfanyakazi wa Guangzhou Shop. Kama mnavyomsikia anakuambia nia na mazumuni ya kufungua Guangzhou Shop ni watu wapendeze, wavae, waonekane ni wakina nani. Mzee mwenye mionekano yake, mzee mwenye kuvutia, wa kuvaa na kupendeza. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh, niko vizuri kabisa.
Uko sawa? Guangzhou Shop unaionaje mzee?
Unyama ni mwingi sana kabisa hapa ndani, yaani inatisha. Unyama ni mwingi sana kwa leo, mambo yako bam bam.
Ya, Guangzhou Shop. Kipi ambacho kinakuvutia ndani ya Guangzhou?
Guangzhou Shop inatisha kwa kila kitu, kwa sababu muonekano wake. Mwanangu, sijaona shop kama hii hapa Rumonge, yaani imekuja kivingine, yani wametisha sana, wanakamilika kwa kila kitu, kwa sababu wako vizuri.
Oh, polo pale kama kuna vitu vingi vipo ndani ya Guangzhou na kuna vitu vya kusafirisha watu. Wewe hichi kitu umekichukuliaje?
Mwanangu, hawa jamaa wamejipanga yani. Yaani mimi nimewapa 100 kwa 100 kwa sababu wanaenda vizuri sana. Na wameleta kitu ambacho kilikuwa bado hakijakuwa katika hii Rumonge yetu. Nimefurahi sana kwa support kwa hiyo ambao wameileta kabisa, yani kwenye Guangzhou Shop.
Oh, mimi na imani siku ya leo haiwezi kaisha kabla hujachukua mzigo mzee, au vipi?
Tayari nishakaoda, yani hapo ipo tayari.
Umechukua kipenzi au suruali?
Ni t-shirt kali moja inatisha matata sana yani. Ipo hapo yani, muda wote nikitoka hapa naenda nayo yani.
Huu ni pipa ni kama acha twende na Dula Boy. Mzee, mambo vipi?
Bana shwari.
Upo shwari?
Unyama.
Mzee, mbona unachonga?
Nimetoka Bongo juzi bwana.
Umetoka juzi Bongo.
Nimekuja ejo.
Sasa ndani ya Guangzhou Shop kuna vitu vilivyoimarika na nyinyi watu ambao mnapenda kupendeza. Ukiangalia pale kuna vibegi mpaka vya mama mkwe wa kina nani. Mzee, wewe unajichukulia nini leo?
Leo nimechukua kiwalo ambacho ni jinsi, nakumbuka ni jinsi. Na nimetarajia kuivaa kesho na imani utaiona inshallah.
Unakumbuka ni jinsi na umenunua leo au ni jinsi?
Vichwa vina vitu vingi mzee.
Ile imaanishi kwamba upendi Guangzhou, au sio?
Guangzhou naikubali mzee, ndio imenitoa nilipokuwa mzee wangu.
Oh, asante sana Dula Boy. Huyu ni Dula Boy anakuambia kajichukulia jinsi na kesho anaanza nayo match. Ya. Anaitwa Pops. Pops Mananasi. Au ukipenda muite Chapa Toto Fimbo, mzee wa kutokelezea. Mzee, mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Uko poa?
Ya, niko budo.
Mzee, hii ni Guangzhou Shop. Shop ambayo ipo mjini town, yani ipo Ara town. Juu yako mzee Gonda. Na wewe ni mtu ambaye wakutupia mzee. Leo siku ya leo inaweza kukupita usichukue hata mzigo.
Tulishachukua mzigo mzee. Tulichukua kuanzia asubuhi. Tulichukua. Unajua sisi Mashabiki wa Jordani. Kwa hiyo tumeshachukua Jordani, viwalo, visuruali hivyo yani, na nina imani kesho wanaweza kuona pigo, si unajua tena.
Huyu ni Pops au ukipenda mwite Chapa Toto Fimbo. Anakuambia ni mzee wa Joda. Yeye anaga show mbovu. Na imani kila mmoja anamjua ndani ya kitaa. Huyu ni wa Mitebwa. Au ukipenda mwite Kiba Merrick. Anatokea pale za watu fresh. Mzee, mambo vipi?
Saa yes, saa ya mambo fresh bro.
Upo sawa?
Ya nakushukuru Mungu kabisa.
Kiba ni mzee wa kupendeza na kuvaa, mtu mwenye ugangi wake mzee. Kuna t-shirt gangi gangi hapa, kuna jeans gangi gangi, kuna shoes gangi gangi. Wewe umetoka na nini leo?
Ah, ndugu yangu, yani mimi ni mpenzi wa viatu sana. Nilichukua kiatu tangia juzi yani. Si unajua support ni muhimu sana. Yeah.
Ya, unawaambia nini sasa watu ambao wapo Guangzhou?
Guangzhou nawapongeza sana kwa kutuletea kazi mpya mpya yani. Unajua material kama hizi zinahitajika sana mjini. Unaelewa? Kwa hiyo natakiwa tumix sana, tuvae sana. Unaelewa ya.
Huyu ni Kiba Merrick anakuambia Guangzhou shop inabidi watu waje kuchukua mizigo bwana. Wewe upo mtoto wa town, unajiita unakaa gengeni arena, alafu una kiwaro Guangzhou. Ah, bo. Unaua vibe. Mzee Option mwalimu. Mambo vipi mzee?
Mambo shwari mwanangu.
Uko sawa?
Gudi kama gudi.